Jambo lolote ambalo utashawishika na kuhusika kwalo, kwanza ujitolee. Watu wengi tunataka Mungu atufanyie. Mungu naomba nipatie, Mungu naomba nipatie, Mungu naomba nisimsahau, Mungu naomba jamani, Mungu jamani unaniona, Mungu naona maisha yangu. Sawa, Mungu akiangalia sasa wewe unaomba omba tu, mbona sikuoni kwenye ramani? Haleluya. Ujitolei kwenye mambo yangu. Mungu abariki sana. Haleluya. Hata ujui na namna mimi ninavyofanya, lazima umchunguze anapenda nini huyu Mungu, ili aweze na yeye kuhusika katika mambo yako. Wewe umefanya nini kwake na ili Mungu afanye kwako? Mungu ni mwenye kanuni, wapendwa. Mungu hatoi bure. Kwa Mungu hakuna cha bure. Usije ukafikiria Mungu eti amependelea Katema akampa, akampendelea na pia akampa. Hapana, apendelei. Mungu apendelei, hana upendeleo. Mungu hutoa kwa kanuni. Ukizifuata kanuni zake kwa Mungu baraka ziko tele. Ukizikataa kanuni zake unabaki unazishangaa. Hana namna ya kukupatia chochote isipokuwa wewe umsikilize. Haleluya. Umsikie sana. Usikie neno lake sana. Kadri unavyosikia neno lake sana, yeye anachokupa ni nini? Imani. Imani. Imani mpaka unamwamini katika mambo magumu. Haleluya. Yaani kadri unavyompa usikivu Mungu, ndivyo Mungu anakupa imani kubwa. Unamwamini katika mambo magumu, hata ukiyatamka kwa watu, watu wanasema nani aliwahi kuona? Mimi sinawaambia nitanunua gari ya milioni 600. Ilikuwa la 400, nimepanda kwa sababu najua dola zinapanda. Juzi ya mafuta yamepanda shilingi 4,000 na ngapi. Na sasa Mungu anaendelea kunipa mkoche wa laki milioni never. Na Mungu huwa anapanda. Haleluya. Na haiwezi kueleweka kwenu kwa sababu unapiga mahesabu kwenye kichwa changu ni mayagazi yetu haingii. Haleluya. Lakini ukimsikia Mungu anakupa imani. Haleluya. Kadiri unavyomsikiliza imani yako inaongezeka. Kama ulimsikiza kidogo apata imani ya kupona mafua, anaongeza imani ya kupona tumbo, anaongeza imani ya kupona kichwa, anaongeza imani ya kufua wafu, anaongeza imani ya miujiza. Ai! Mungu na yeye anashawishika. Mungu huwa anashawishika kwa sababu umemtega sikio, umempa muda, umempa muda, umempa mazingira, umetengeneza mazingira. Mungu anashawishika, nimfanyie nini mtu huyu? Haleluya. Mungu anashawishika. Haleluya. Yule mwanamke Mshunami, sio Elisha alishawishika, ni Mungu ndani ya Elisha alishawishika. Kwa sababu kumkaribisha kila wakati, anampa maji, anampa divai, anampa mapumziko, anampa chakula, anapita, anapita. Baadaye tena yule mama akaendelea, kadri anampokea mgeni, akazidi kupata ufunuo mkubwa. Haleluya. Akasema tumfanyie mtu gani huyu? Mungu akasema yule mama mwenyewe ndiye tumjengee mtumishi wa Mungu kibanda cha kupumzika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda alikuwa anasikia shalom kila wakati akipita. Anatangulia kumsalimia shalom, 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 shalom. Ile shalom ikawa inabariki moyo. Haleluya. Yule mama akamwambia mume wake, sasa huyu mtumishi wa Mungu anapita na hapa, si apate mahali pa kupumzika. Haleluya. Kwa sababu kumsikiliza sana na akamwelewa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akasema mtumishi wa Mungu hawezi kuwa anapita tu. Haleluya. Akashawishika, akahusika, akamjengea kibanda. Oh! Alipomjengea kibanda, kilichofanyika ni nini? Na Mungu akashawishika. Elisha akamwambia Gehazi, sasa tumfanyie nini mama? Anayetukirimu hivi tumtendee nini? Ni kitu gani cha kumfanyia? Haleluya! Mungu ana kanuni. Hakwenda kwa watu wengine, kwa sababu kuna mmoja alimpa nafasi, aliweza kumfuatilia. Sasa mimi huwa anapita majira, mbona hajapita? Yule mama alikuwa anahangaika, mbona hajapita Elisha? Kwani leo imekuwaje? Nilikuwa nakuwazia Elisha, kumbe unapita. Shalom. Sasa shalom anapita. Kadira safana, siwezi kumwacha mume wangu. Mtu kama huyu mtumishi wa Mungu anapita, tunampa maji tu. Si tumjengee na kibanda. Haleluya. Haleluya. Mwisho Mungu abariki sana. Mama alikuwa na mtu, alikuwa na mtoto lakini ana mali. Mungu abariki sana. Akamwambia Yes, nenda. Muulize tumfanyie nini? Sisi hatuna shida, pesa tunayo.
Tuna shida. Lakini wakati Gehazi mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Elisha, Mungu abariki sana, anaongea naye akaangalia angalia, mbona sijawahi kuona mtoto humu ndani? Akasema, bwana wangu, huyu mama ana mtoto ndani, hajawahi kuzaa. Bwana abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Akasema hii ndio hicho. Sema yeye, kwa sababu akipata mtoto huyu, hii nyumba itakuwa na furaha zaidi. Mungu abariki sana. Mungu alimfanyia huo muujiza kupitia kwa nabii wake, akapata mtoto. Hata alipokufa, angalia Mungu alivyo mzuri, yule mama alimbeba akamrudisha kwa Elisha. Mungu abariki sana. Elisha akamwambia Gehazi, nenda. Hicho kisa sitaki kuingilia sana, kihusiki sana, lakini nataka kuonyesha vile unavyoweza kushawishika na ukahusika. Haleluya. Kwa hiyo hata Mungu huwa anahusika wakati wewe umeshawishika naye. Au ana njia yoyote Mungu kuhusika wakati wewe haushawishiki naye. Bwana Yesu abariki sana. Ukiona Mungu hajakujaza Roho Mtakatifu, sio kwamba Mungu hataki kukupa Roho Mtakatifu. Ni shida ni kwamba ni wewe hujampa usikivu Mungu, hujamfuatilia Mungu, hujamuelewa. Mungu abariki sana. Ya, kwenye grupu lenu kuna neno linatumika inaitwa understanding. Understanding sio hii. Mungu abariki sana. Sio hii. Sio hii kichwa. Si namna fulani ya kueleza. Understanding ya kiroho, Mungu abariki sana, ni kufahamu mapenzi makamilifu ya Mungu na kuyatenda. Sio kuelezea. Mungu abariki sana. Sio maelezo. Mtu aliyemwelewa Mungu ni anayeweza kumthibitisha Mungu na kumdhihirisha Mungu, na watu wakasema huyo hapo Mungu anamnyesha. Na Yesu aongee kwa sababu watu watamuona Mungu. Huyu amemuelewa Mungu. Sasa anaanza kuhusika na Mungu, na Mungu anashawishika na Mungu, na kisha anahusika na Mungu, na Mungu anahusika naye. Kwa hiyo hakuna njia fulani ya mkato kwamba Mungu atafanya kwa sababu Mungu atafanya kwa sababu umehusika. Mungu atafanya kwa sababu umeshawishika naye. Mungu atatimiza kwa sababu umehusika naye. Bwana bariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumesoma habari za hawa wapendwa, hawa watumishi wa Mungu, mitume Andrea, Mungu sana, walikuwa ni wanafunzi wa Yohana. Mungu abariki sana. Lakini walipomsikia, haleluya, Yohana bwana wao akizungumza habari za Bwana Yesu, wakashawishika. Haleluya. Bwana abariki sana. Kwa sababu walimuelewa, walimsikiliza sana. Haleluya. Na baada aliposema huyo mtu yuko miongoni mwenu, waliliamini. Haleluya. Na akasema huyo nimeambiwa hivi. Unajua alipomaliza kubatiza Yesu Kristo alidhihirishwa. Maandiko yanasema alipotoka pale akaanza kubatiza. Yesu akaanza kubatiza. Unasoma hiyo? Yesu alibatiza. Hata amina hamna. Yaani sitaki kupoteza muda wenu. Utanikamata wewe uniambie mchungaji andika wapi, ninakupa andiko. Ni hapo tu chini kidogo. Mungu abariki sana. Yohana alipomaliza kazi yake, Yesu akaingia kazi. Na Yesu alipoingia kazini hakuingia kwa maneno, aliingia kwa matendo. Akithibitisha lile neno liwe neno la Yohana. Ndio maana ilibidi abatize. Na Yohana alisema atabatiza. Mungu abariki sana. Haleluya. Ingawa alisema atabatiza kwa moto. Haleluya. Bwana asifiwe sana.